Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo naenda kusoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 na ule mstari wa 5 na kuendelea. Maandiko yanasema, Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hata ona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake katika mto, karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Haya ni maandiko ambayo yanaonyesha kuna mahali fulani hivi ambapo mtu unaweza ukakaa kwenye laana usipojijua kabisa. Unategemea nini katika mambo yako? Nimekuwa nikisikiliza watu wengi, nikisikiliza shida za watu wengi, nikisaidia watu wengi, lakini kabla sijaanza kumsaidia mtu lazima nimgeuze ufahamu wake, aanze kumtegemea Bwana. Kwa sababu maandiko yanaeleza kwamba ukitegemea mazingira, ukitegemea watu, ukitegemea hali fulani, uko chini ya laana. Lakini ukimtegemea Bwana, wewe utafanikiwa kwa namna ambayo si ya kawaida, kama tulivyoyasoma haya maandiko hapa. Lakini yule ambaye ameyategemea mazingira, amewategemea watu, anakuwa kama fukara nyikani, hata one atakapotokea mema, bali atakaa jangwani, mahali penye ukame sana. Anakaa mahali penye ukame kwa sababu kuna watu anawategemea. Sasa nataka niongee na wewe kwa sababu kuna watu, au kuna yamkini hata wewe unategemea kazi yako. Kazi yako ndio kila kitu. Yaani unapiga mipango na unatengeneza future, yani mbele, hatima yako kwa kuangalia kazi ulionayo. Umeitegemea kazi kwamba kupitia kazi hii nitakula, kupitia kazi hii nitajenga, kupitia kazi hii, kupitia kazi hii. Uko chini ya laana, kwa sababu amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, ama vitegemeaye vitu, avifanyavyo vitu ama mwanadamu kuwa kinga yake, lakini ndani yake amemwacha Bwana. Tumaini lake halipo kwa Bwana. Maongezi yake hayamtangulizi Mungu kwanza, yanatanguliza vitu na vile vitu ndio vinavyompa ujasiri wa kusonga mbele. Na unakuta mtu mwingine anapomwangalia mume wake, anamuona mume wake ni ujasiri wake. Akimwangalia mke wake, anamuona mke wake ni ujasiri wake. Haoni kama Bwana ndio ujasiri wake, haoni kama Mungu ndio kila kitu kwake. Anamtegemea mume wake kwa kila kitu na kuamini ya kwamba mume wake ndio anaweza kufanya maisha yake yakawa mazuri. Anategemea mke wake kwamba ndio atakayeweza kumfanya awe na furaha. Anategemea kazi yake ndio itakayomfanya aishi vizuri. Anategemea biashara yake ndio inayomfanya asonge mbele. Sasa ukivitegemea vitu, siku visipoenda kama unavyotaka wewe viende, moyo husononeka, moyo huugua, moyo hulia, huumia ndani, kwa sababu kuna kitu ulikitarajia halafu umekikosa. Kitu kikitarajia usipokipata, moyo unaumia. Lakini huyu mtu kwa nini moyo unaumia? Ni kwa sababu amewategemea watu, amevitegemea vitu, ametegemea mazingira, amemwacha Bwana. Ukitaka kufanikiwa, tegemea Bwana, sema Bwana, tamkie Bwana, kila kitu awe ni Bwana, halafu uyaone mazingira yatakavyobadilika. Mara zote anasema hivi, huyu mtu anasema hivi, amebarikiwa mtu anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ndio tumaini lake, ndio kila kitu. Yaani yeye ni Bwana kwanza, Bwana kwamba Mungu ananiwezesha katika hili. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mshahara huu. Wewe ndio uliyefanya mshahara huu uwe kwangu. Wewe ndio kila kitu, muone Mungu ndiye aliyekisababisha kitokee.
Halafu umruhusu Mungu basi aende kusababisha na vingine vitokee. Watu wengi wanatumia akili sana. Na ndio maana ukuta mtu anakuja anasema, mchungaji, naomba niombee, mume wangu mimi ameacha kutoa hela ya matumizi. Yaani mume wangu yani halei watoto. Ni nani unayemtegemea akupe hela ya matumizi? Ni nani unayemtegemea alee watoto? Ni nani? Mume wangu mimi wala hanijali, hanivalishi. Ni nani unayetaka kuvalishe? Amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na ndani yake amemwacha Bwana. Yani mchungaji, yani safari hii tunaenda kupunguzwa kazi. Mchungaji, nimepunguzwa kazi. Mchungaji, yani basi tena mimi, basi tena mchungaji. Yani amelaaniwa mtu aitegemeaye kazi yake, aifanyaye kazi yake kuwa kinga yake, na ndani ya moyo wake amemwacha Bwana. Bwana ndio kila kitu. Amelaaniwa huyu mtu, maana atakuwa kama fukara. Yani ukiona una hali ya ufukara, ulitegemea vitu. Ukiona una hali ya ufukara, ulitegemea wanadamu. Na ndio maana unapoenda kuomba kazi, watu wengi wanasema naomba kuomba kazi, inabidi nimtafute mtu ambaye najuana naye pale, au namtafuta mtu ambaye anaweza ni kutokuelewa maandiko. Unatembea kwenye laana. Kwa sababu gani? Unamtegemea mwanadamu akuunganishe na ile kazi, lakini yupo mtu anayemtegemea Bwana kwamba Mungu, mimi naenda, lakini naamini milango na malango viko wazi, ninapita mahali pasipopitika, mahali nitakapokanyaga nyayo ya miguu yangu umenipa. Sitegemei CV na ubora wa CV, na kutegemea wewe na kibali chako. Ninaenda kutafuta kazi si kwa sababu nina vigezo. Ninaenda kutafuta kazi si kwa sababu nimesoma sana. Ninaenda kutafuta kazi kwa sababu kibali cha Bwana kipo juu yangu. Ninapenya mahali pasipopenyeka. Kuna waliopata kazi na hawakuwa na vigezo vikubwa, na wapo waliosoma mpaka leo hawajapata kazi, lakini Bwana akiwa upande wako, haijalishi umesoma sana, haijalishi una mavyeti sana, haijalishi una experience sana, bali Bwana anakupa kibali mahali unapoenda kuomba kazi. Kwa hiyo unaenda ukiwa na mawazo hayo, na kuhakikishia mbingu lazima zifungue milango. Unajua Mungu anajivunia sana na imani ya watu. Mungu anajivunia sana na watu wanayemtegemea Bwana. Yaani ukimtegemea Bwana unapenya tu. Ukimtegemea Bwana unapata kibali tu. Mimi nilikuwa nafanya mazoezi, naweza nikawa naingia kwenye ofisi kabla hata sijawa najulikana, kwa sababu ukijulikana unaingia ofisi na watu wanarespond tu, wanakuchangamkia kwa sababu wanakujua ni mtu fulani. Lakini kabla hata sijulikani, nilikuwa nasema mimi naingia mahali hapa na Bwana atanipa kibali. Kwa hiyo nilikuwa naingia na kweli naona kibali cha Bwana, naona kabisa attention. Na unakuta tu sio kwamba eti nimevaa masuti manini, nilikuwa tu niko kawaida, lakini kibali cha Bwana kimenitangulia. Naingia na penya mahali na unajikuta kabisa mahali pale ni pako, umepamiliki, umepatawala. Unaingia tu kuanzia sekretari unaanza kuona natetemeka. Unaingia tena kwa bosi, bosi anaweka kila kitu pembeni. Lakini ukiona unaingia kwa bosi, bosi anakuambia subiria, anaongea na wewe, kila simu anaipokea. Alafu anaongea tulia tulia, anaongea na simu, tulia, ndugu yangu, kibali hamna. Lakini unapokuwa na kibali, mazingira yanatishwa. Yakitishwa yale mazingira, Bwana ndo anayekuongoza. Ingia hapa, toka hapa, ingia hapa, toka hapa. Watu wengi wanayaamini mazingira. Yanasema mimi safari hii, yani leo nikipata hii, yani anayatengeneza mazingira, anayaongelea mazingira. Maandiko yanasema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu ama yategemeaye mazingira. Okay, nimepata malalamiko mengi, unakuta yani mimi mjomba wangu ni tajiri lakini hawezi hata kunisaidia, hata kunilipia ada. Yani anamlaumu mjomba wake. Wewe unamwangalia mjomba wako kwa sababu ana hela ili akusaidie, kumbe haujui uko chini ya laana. Sasa angalia, ungemwangalia Bwana, Bwana angemtayarakisha ama angemwelekeza, aidha ni mjomba wako ama hata mtu mwingine aje akuhudumie. Changamoto yetu huwa tunaangalia sehemu fulani alafu tunaweka tumaini pale. Unaangalia kwa mtu fulani unaweka tumaini pale. Sasa unachokosea ni kwamba huku umemwacha Bwana, lakini ukimwangalia Bwana, mimi nakuhakikishia hakuna mlango utakaoacha kufunguka. Mwamini Mungu kuanzia leo, Maandiko amesema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maandiko anasema maana atakuwa kama fukara kabisa, hataona yanapotokea mema, kwa sababu anayaamini mazingira. Anasema bali atakuwa kama atakaa jangwani mahali pa ukame. Unajikuta hakuna jema, una ukame. Anza kubadilika leo kumtegemea Mungu. Unapoona pana ukame, anza kumtegemea Mungu. Anasema katika nchi yenye chumvi isiyokaliwa na watu, ndio mtu ambaye anamtegemea mwanadamu anakuwa mtu wa namna hiyo. Kuanzia leo mimi nasema hivi, mpende mme wako lakini usimtegemee mme wako. Mpende mke wako, usimtegemee mke wako. Ipende kazi yako lakini usitegemee kazi yako. Ipende biashara yako lakini usitegemee biashara yako. Yapende mazingira yako unayoyaishi na mazingira ya kazi, lakini usiyategemee yale mazingira, kwa sababu mazingira ukiyategemea, siku atakapoenda kinyume na wewe, moyo utaumia. Na ndio maana watu wengi wana maumivu mengi sana. Ana maumivu kwa ajili ya boyfriend wake aliyemwacha, ana maumivu kwa ajili ya mchumba wake ambaye alifikia hatua ya kumuoa lakini akatokomea, ana maumivu kwa ajili ya mume wake, ana maumivu kwa ajili ya kazi ya bosi na kazi na bosi wake, ana maumivu kwa ajili ya wafanyakazi wenzake, ana maumivu kwa ajili ya mazingira ya kazini kwake jinsi yalivyo. Yote hiyo ni kwa sababu uliviweka hivyo kwa tumaini lako. Lakini nakuhakikishia, amebarikiwa mtu anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Huyo mtu atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezayo mizizi yake karibu na mto. Hataona hofu wakati wa hari ujapo, hata dhoruba iwaje, hataona hofu, bali jani lake litakuwa bichi. Yaani ukiuangalia ule mmea alafu ukaangalia haya maandiko ukaweza kuweka ulinganifu wa kinachoongelewa, wewe si wa kawaida ukimtegemea Bwana, maana unakuwa kama jani lililokuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache unapokuja mbele. Yaani mvua inapokatika, mafanikio yanapokatika, uchumi unapoanguka, wewe hutahangaika kwa sababu umemtegemea Bwana. Wala hautaacha kuzaa matunda. Maandiko yanasema hutaacha kuzaa matunda. Kuanzia leo mtegemee Bwana. Kuanzia leo muangalie Bwana. Kuanzia leo anza kutamka Bwana, waza Bwana, ndio mazingira yafuate, ndio watu wafuate. Acha kutegemea wanadamu kabisa. Kama ulikaa unamtegemea mtu fulani ndio akusaidie mambo ya move, kuanzia leo stop. Anza kumtegemea Bwana. Bwana atawainua wengine, sio lazima huyu mtu unayemtegemea, atawainua wengine. Na ninakuhakikishia, maandiko yamesema hivi, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kupendwa, nami nimekupenda. Tazama, nitainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Ndio maandiko yanasema hivi. Kwa Mungu atakuinulia watu unaowajua na usiowajua. Atainua kabila za watu, watu wa jamaa mbalimbali, waje wakutane na haja ya moyo wako, kwa sababu umemtegemea yeye. Changamoto yetu huwa tunainua watu, halafu tunayainua mazingira, halafu wale watu wanatukatisha tamaa, wanaiumiza moyo. Lakini kama tutamtegemea Bwana, hakuna atakayeumia moyo. Yeye kila kitu kitakaa sawa, kwa sababu Mungu akifunga mlango huu anafungulia ule. Akikuondoa kwenye kazi hii, Mungu hujua anakupeleka kwenye kazi bora zaidi. Akikuondoa kwenye biashara hii, hujua anakupeleka kwenye biashara bora zaidi. Ndio thamani ya kumtegemea Bwana. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, na kushukuru kwa ajili ya neno la leo na mafuta uliyoachilia kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa maana Bwana unatupeleka katika viwango vipya na kuja mbele zako kwa toba, mahali ambapo tuliwategemea wanadamu, mahali ambapo tulitegemea mazingira, mahali ambapo tulitegemea tegemeo letu kwa vitu fulani vitupe fedha, kwa watu fulani watupe fedha, kwa mazingira fulani atupe fedha, badala ya kukutegemea wewe Bwana ili ulete fedha ndani ya maisha yetu. Turehemu Bwana, tutakase, anza na sisi kwa upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunasema hatutavitegemea vitu, hatutawategemea watu, hatutategemea mazingira, bali tutakutegemea wewe Bwana uliye yote katika yote, wewe uliye mwaminifu, wewe uliye Alfa na Omega, wewe uliye mwanzo na mwisho. Jina lako ni Niko ambaye niko. Haujawahi shindwa, haujawahi ishiwa, haujawahi poteza. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna jambo gumu usiloliweza ndani ya maisha yetu. Tunatubu mahali ambapo tuliyategemea mazingira na watu, Tukategemea vitu fulani vitutie moyo, lakini Bwana tukakuacha wewe, wala hatukukushikilia wewe. Tunaomba Bwana uanze upya na sisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na milango ianze kufunguka. Mungu aliye hai, milango ianze kufunguka, maana mioyo yetu tumeielekezea kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wapo ambao walitegemea kupata wenza wao, lakini wakaanza kutumia akili zao. Baba, ninaomba toba kwa ajili yetu. Ninaomba e Bwana ukawainue na kuangalia tena na kuona ya kwamba wewe ndio kimbilio, msaada wa karibu wakati wa dhiki. Baba, asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu na utaenda kuachilia neema kwa wote wenye mwili na wote wanaonisikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa Airtel namba 0686953030 ama kwa Tigo ya 0713842123 ama kwa Vodacom ya 0744982517. Pia kama una sadaka, fungu la 10, sadaka shukrani zote pia hutolewa kwenye namba hizo hizo. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.